Endapo mwanaume atajua mwanamke ametoa utu wake kwa ajili yake, ametoa maisha yake kwa ajili yake, ametoa na hata maisha yake kwa ajili yake, kwa sababu tu amekubali kwamba atana naye, huyo mwanamke atampenda na kumthamini sana, kwa sababu huyu mtu amekuwa radhi kuyatoa maisha yake kwa ajili yake huyu mtu huyo, na hata kubeba kiumbe chake katika mwili wake ambacho kitahatarisha maisha ya mwanamke huyo, kitahatarisha uhai wa mwanamke huyo. Kwa hiyo huyo mwanaume hata mnyanyasa mwanamke huyo, hata mkejeli mwanamke huyo, hata mpiga mwanamke huyo, kwa sababu tu atajua mwanamke huyu amekuwa radhi kuyatoa maisha yake, uhai wake, utu wake na hata thamani yake kwa ajili ya mwanaume huyo. Na pia mwanamke endapo atajua ya kwamba mwanaume huyu ametoa utu wake kwa ajili yake, ametoa thamani yake kwa ajili yake, ametoa maisha yake kwa ajili yake, kwa sababu tu ya kuambatana na mwanamke huyu, hakika mwanamke huyo atamtii mwanaume huyo, kwa sababu atajua kwamba huyu mwanamke, huyu mwanaume amekubali kuyatoa maisha yake kwa ajili yangu mimi, amekubali kuambatana na mimi, hata kushikamana na mimi, kwa sababu hata Adamu alikujua ya kwamba tunda gani ambalo mke wake amelichuma. Ndio maana hata alipomletea lile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akala pasipo kumuuliza tu, kwa sababu alijua kwamba huyu mwanamke nimemkabidhi maisha yangu yeye, nimetoa utu wangu kwa ajili yake yeye, nimekubali kuuza maisha yangu kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo endapo huyu mwanamke ataleta kitu chochote nitakula pasipo kuuliza yeye chochote kile, kwa sababu tu namwamini, nampenda na naamini ya kwamba anatenda sawa sawa. Kwa hiyo napenda kuzungumza kwamba maisha ya ndoa yanahitaji kuaminiana, kuthaminiana, kupendana, mwanamke kumtii mwanaume kwa namna yote ile, mwanaume muonyeshe upendo mwanamke huyo. Hayo ndio maisha ambayo Mungu anapenda mwanadamu aishi nayo duniani. Hapo mtaishi kwa amani na upendo. Mungu awe nanyi, amen.